Stahili Simba Sport.
Kwa hiyo hujalizika na goli mbili.
Sijalizika kwa sababu dakika 17 chuma mbili. Yaani mpaka hata tulokuwa. Sababu mimi nakwambia kweli bwana Chagamba, wale mabwana mabeki wa kuwazuia wale wasipate chuma hakuna kwa kweli.
Hata mimi kama nahisi.
Kwa anaendelea, alikuwa anaendelea kwenda kutukanwa.
Kwa nini?
Lakini yani kama kwanza mimi ningekopokafu wale ningewaleta kwa Mkapa.
Ungewapeleka kwa Mkapa.
Ningewapeleka kwa Mkapa ili kwanza
Osama striker wao.
Yule Osama hatari, Osama nafasi mbili chuma moja moja, ujue kipa kadaka imekula chuma.
Bwana, niko kwa wanangu Mabibo sokoni wanakopatikana akina Karimu, akina Madege, akina Rama, wote wanapatikana maeneo haya hapa. Naanza na Karimu leo, aniambie zile mbili watani wake wanarudisha afu za ndani, hizi za ndani za nje kuhusiana na Aziz Ki. Tuanzie kwanza kwenye zile goli mbili za mtani wako. Maombi yamekubali bwana.
Kwa jina kwanza naitwa Karim Ngosoma, shabiki wa Yanga. Yaani mimi naamini maombi yangu hayajakubalika.
Hajakubalika.
Kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi ane Berkane aimalize finali siku ile ile. Yaani hizi kelele za sasa hivi hizi za kujipa watu matumaini kwamba oh, Almasi alikuwa vile vile, sijui nani alikuwa vile vile. Mimi nilikuwa sitaki hata hizi kelele ziwepo. Ila kwa sababu Mungu anakupa unachostahili sio unachotaka, umepata wanachostahili Simba Sport.
Kwa hiyo hujalizika na goli mbili.
Sijalizika kwa sababu dakika 17 chuma mbili. Yaani mpaka hata tulokuwa nao wametuachia nafasi. Yaani wengine tayari alikuwa ashaanza kuondoka, washaanza kufanyeje?
Washaondoka zao.
Walivyoona dakika 72 bila zile zile wamerudi tena. Wakati sisi tayari tulishaanza kujiachia kwenye mabanda ya mpira, yani tulikuwa tushaanza kukaa peke yetu.
Wakulala wanalala.
Wale jamaa wana huruma.
Wana huruma eh?
Wana huruma. Alafu mpira ulipofikia sasa hivi mpira si siasa. Wakaona kabisa mechi ikiisha hapa mapato ya huku atakuwa hayapatikani. Kwa hiyo bora tutoe dozi kwa wastani yani. 2-2, alafu yule mwalimu anauliza anakuambia ni wastani wa kuzuia goli mbili upo. Na ndio maana akafanya maamuzi. Dakika 20, dakika 14 mzee unamtia mtu 2-2, mpira unaisha hivyo hivyo.
Mimi najua zinamwagika.
So wewe hata wenyewe waliokwenda kule wenyewe walikuwa wanajua ngoma zinamwagika. Lakini baadaye wakawa wanashangilia, wanajipa imani.
Lakini Karimu, tuzungumze. Kwa Simba unavyoifahamu, hapa zinarudi.
Wapi kwanza amani hapo?
Kokote kule Tanzania zinarudi.
Usiseme kwa kote mechi ya amani, alafu ile finali Chagamba. Unajua finali Simba ni kweli imani, jitihada na nguvu zao wanajipa imani kwamba mechi ingekuwa kwa Mkapa, goli mbili sio goli. Ni kweli kila mtu kwake. Lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wala Berkane mzee, wale viumbe sio binadamu.
Kila ukimwangalia mmoja mmoja.
Wale viumbe. Wale viumbe mzee. Unajua kwa nini nakwambia hivyo?
Ndio.
Kuna mwamba mmoja juu ananifurahisha sana, namfuatilia sana. Wengi sana wanamwangalia sana ule Kamara. Lakini mimi kuna mtu namwangalia jicho la tatu sana, ule Osama.
Osama striker wao.
Ule Osama hatari. Osama nafasi mbili chuma moja moja, ujue kipa kadaka imekula chuma. Sasa huyo mtu ni wa kumwangalia sana kwa sababu hata ina mpira aliocheza Berkane kule ni mpira ambao kama ugenini tu. Na ndio maana yule jamaa takwimu zake ameruhusu magoli machache sana kwa aina ya mpira anaocheza kwa sababu
Yaani unasema Berkane amecheza kama yuko ugenini?
Si mpira ule pale kwamba anapiga pasi mbili tatu dakika 0 yuko kwako.
Anaweka.
Afu baadaye anarudi. Kwa hiyo ndio maana yule nimemwangalia, ndio maana hata ugenini anaruhusu magoli machache kwa sababu haina mpira anaocheza. Kwa sababu ule umeona mpira aliocheza juzi, hata akija hapa mpira wake ndio ule ule. Nimemwangalia na Asek, mpira wake ndio ule ule. Nimemwangalia na Constantine, mpira wake ndio ule ule. Isipokuwa yeye anachoamini kwamba mimi nikipata nafasi goli.
Akipata nafasi imo.
Goli. Na ndio kitu ambacho anachokiamini, na ndio maana hata ina mpira abadiliki. Asilimia kubwa pale ukienda ukiwaangalia Berkane juzi mpira aliocheza, unaweza ukasema watu wa Simba kule wanaweza wakajipa imani. Kwa sababu gani? Haina mpira aliocheza yule jamani yule yule ambao sio wa kumtisha mtu. Yeye anachoangalia ni matokeo. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Yule Berkane finali mwaka jana kaipoteza kwa kutaka magoli mengi. Mpaka dakika 70 alikuwa anaongoza 2-2. Akawa anatafuta goli la tatu Zamalek akaja akapata moja. Kwa hiyo juzi kajifunza. Unajua wenzetu haya matukio kila siku wanavyoyafanya wanajifunza.
Wanajifunza.
Kwa hiyo juzi yule alivyoona goli mbili nimepata, akasema mimi siwezi kumdharau mpinzani wangu. Ngoja nilinde nilicho nacho.
Kiki kitakapopatikana cha kuongeza tutaongeza.
Kikitokea kitokee tu. Lakini yeye sasa akaangalia naye nyumbani kwake atanizuia na mimi kutokupata goli kama yeye nilivyomzuia. Ndio anachokifanya Berkane, na ndio maana unakuta ule Berkane ana uwezo wa kupata matokeo nje na ndani.
Lakini Simba ameondoka bila on target juu.
Kawaida tu Simba si kama JKT jana. Kawaida kwenye mpira. Unajua mpira ulivyo, huwezi kuzania kile kitu ambacho unachokitarajia kwa sababu Simba wengi waliamini. Kwanza nataka nikwambie Chagamba, Simba Sport hakuna alishangaa na kipigo kile. Kila mtu kile kipigo alishajiandaa nacho. Hao wamefarijika kulingana na mioyo yao, walitegemea 4 kwenda mbele. Lakini walipopata zile mbili wamefarijika, na ndio maana hata unakuta hata walokwenda pale Morocco akina Mediali kina nani wakawa wanashangilia kwa sababu walichokitegemea sicho.
Kasema hapana haja. Sicho
Kwa lazima wao washangilie, lakini ukiniambia kwamba kuna mtu kaumia na matokeo yale, atakuwa mnafiki. Kila mtu kategemea kile alichokipata, isipokuwa wao walitegemea cha juu zaidi.
alichokipata.
Kwa hiyo pale kimeenda kimepungua, wanashukuru na wao binadamu, wale jamaa nao da.
Wamenichanganya hata mimi. Yaani mechi ilikuwa inaisha pale pale ile Chagamba.
Wamekuchanganya nini na wewe? Roho yako mbaya. Roho yako mbaya.
Ukisema lombao unakosea, kila mtu anavuna alichopanda. Wale mabwana wana watu wa gharama.
Sawa.
Yaani wale watu wa gharama.
Wote wanataka Simba afe tano.
Mechi ishe pale ndio nilichokuwa nakitaka mimi. Yaani hata hizi kelele kelele hizi. Sijui Al Masry alishinda mbili hivyo hivyo.
Na zipo kweli kelele, zipo kweli.
Sijui nani. Zipo. Sasa mimi kelele hizi sizitaki kwa sababu zinaniumiza.
Yaani wewe bado zinakuumiza.
Bado mpaka niangalie Jumapili ile pale Amaan Stadium, ngoma imefanya mbaa mbaa. Wale mabwana sasa watabaki peke yao, akichukua kombe la wazi lazima waondoke waiboti.
Yaani hao dakika 70 tu.
Kwenye 70 70, 80 80, kwa sababu akiangalia vingine hivyo anakata mara mbili.
Wanasema kuna boti za emergency zitakuwepo hizo.
Boti anaenda nani?
Za emergency anza saa moja moja baada ya mechi naruhusiwa kuondoka
Na Bakhresa ndivyo alivyo. Bakhresa michezo mikubwa kama ile wanaweka boti zake zinakesha masaa 24. Kwa sababu gani? Anachoamini yeye, Watanzania bara wengi ndio wanaokwenda Zanzibar. Alafu wengi hawaangaliagi mechi. Mechi wenyewe Wapemba wanakuta shawahi. Yaani wao wakienda kule wanaomba kumejaa. Kwa hiyo wanakutana na gharama kubwa, alafu wakifika kule bado uwanjani hawaingii. Kwa hiyo ndio maana Simba wanakuta wanaumiana mengi mechi inapochezwa Zanzibar, kwa sababu wanaowahi kule wanawahi wenyewe Wazanzibari waliokuwa karibu na uwanja.
wenyewe.
Mpaka wakitoka huko wakifika kule wanajua ambao uwanja umejaa. Wakaangalia ndani kumejaa. Mbona wa Dar es Salaam wote tuko nje? Ndio maana hawa hawataki mechi kwa Zanzibar. Kwa hiyo wanakuta wanapata hasara. Hasara unakutana nao ni nyingi, na maana hata ule mchezo utakapokwenda kwenye dakika 70 80 watakapoona pale chuma moja moja. Sababu mimi nakwambia kweli bwana Chagamba, wale mabwana mabeki wa kuwazuia wale wasipate chuma hakuna kwa kweli.
Hata mimi kama nahisi hivyo,
Yaani kwa kweli wale jamaa ukiangalia jinsi wanavyocheza. Mechi na Al Masry Chagamba, kama unakumbuka, watu wote tulijua kabisa Simba alileta utoto tu kwenye ile mechi, lakini alicontent kila kitu.
alikuwa anamaliza dakika
Kule kule Cairo. Lakini ndio maana tukajipa imani kwamba hapa kwa Mkapa goli mbili Simba anapata kulingana na ule mchezo kule walivyocheza, lakini
alikuwa anamaliza kule.
Simba mechi na Al Masry alikuwa anamaliza kule, na ndio maana kila mtu alijipa matumaini kwamba hata sisi watu wa Yanga tulikuwa tunaongea huku tunajipa maneno ya akiba. Ila sisi Yanga kilichokuja kutuumiza zaidi matokeo ya usiku ule Stabuchi kumtoa Zamalek.
Kwamba
Ndio tulichostuka nacho. Umeelewa vizuri?
yaani hii ya mchana ikutisha. Mkajua Zamalek anakuja, mliyemtuma hajaja tu.
Haijatisha. Tukajua kabisa Zamalek anakuja. Sasa ule Zamalek naye tulivyokuja kuambiwa katoka, ndio pale tukapagawa.
Hapo ndo matatizo.
Kwa hiyo mwisho wa siku hawa ni Simba Sport, wazoa ubaya ubwela. Sasa hivi ule ubaya ubwela. Mimi kama kawaida naendelea kuambia Chagamba, biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Mimi naanza yani kama unamaanisha kwamba hawa wanaondoka hapa tupu hapa.
Nimekwambiaje? Biashara asubuhi, jioni mahesabu. Kila siku nilikuwa nikukutolea mifano, unaona mimi kama punguani, unaona mimi kama hayawani. Nilikwambia mfugaji mzuri yule anahesabu mifugo yake jioni kwamba imeingia mingapi na imekosekana mingapi, ili kaitafute kabla giza halijafanyeje, halijazama.
Nikaitafute. Alijaingia.
Sasa wenzetu na waona hesabu zao wanakuja kupiga giza likishazama, watatoka hawana kitu hawa. Hawa masiara, kwa sababu kamba ile uhakika atabaki na kamba tu ambayo uhakika wao kwenye ile kamba. Ndio kitu ambacho naenda kukiona kwa Simba Sport. Kwa sababu nikiangalia ile mechi ilivyochezwa juzi, nikija nikiwaangalia Simba Sport hapa wanapopakani kama kwanza mimi ningekopoka kafu alo ningewaleta kwa Mkapa.
Ungewapeleka kwa Mkapa.
Ningewapeleka kwa Mkapa ili kwanza kile kitu wakishuhudia watu wengi. Unajua watu wa Simba wengi wanachokitaka wao kuliona lile kombe, sio kulichukua. Unajua watu wengi sasa hivi wanafadhaika kutokana na lile kombe walioni bado linaendelea kupita juu kwa juu tu. Hawalioni, na wao lengo lao lile kombe walione tu ili wawe tofauti na Yanga. Wao si walituambia sisi kwamba lile kombe hamjawahi kuliona japokuwa mmeingia finali. Kwa hiyo na sasa hivi nao wanaona wanaelekea kama Yanga tu kwamba kombe walioni linapita tu juu kwa juu, yani kombe walioni ndio kitu ambacho kinachowauma.
Itapita hivi.
Wao walitegemea kwa Mkapa kwamba tutakwenda wengi 60,000 tutaliona wengi. Hasa kule Zanzibar uwanja unaingiza watu 12,000. Wapemba wenyewe wapo 10,000. Umeona bwana? Wao watakwenda 2,000, 2,000 wenyewe Mo umeshaambiwa Mo ana watu 300.
Wageni rasmi.
Yaani yeye kama yeye Mo na familia yake na ukoo wake wako 300. Ujaja wale waliokata VIP wale wajuzi tuliomba VIP zote zimeisha, sold out mapema tu zimekwisha.
Sold out.
Sasa wewe ukienda mwenzangu na mimi utakaa wapi?
Karimu, hem tutoke kwenye finali. Jana inasadikika kwamba Stephane Aziz Ki anaondoka kwenda Wydad. Nyie kama wana Yanga, we kama mwana Yanga, kwanza umelipokeaje?
Mimi nimelipaka kwa furaha sana kwa sababu Aziz Ki alipokuwa anaendelea, alikuwa anaendelea kwenda kutukanwa.
Kwa nini?
Lakini Aziz amejitambua na uongozi mzima wa Yanga umejitambua. Umeona Aziz ni muda mwafaka wa kutafuta changamoto nyingine, kwa sababu hapa Tanzania ilipofikia hatua kwamba Aziz hata akifunga goli anaambiwa Aziz huyu sio wa mwaka jana. Kwa hiyo ilifikia hatua hapa Watanzania walikuwa wameshamchoka kwa mazuri yake, sio kwa mabaya, kwa mazuri yake, kwa sababu ya imagine Aziz anafunga goli 4, mtu anakuambia Aziz huyu sio Aziz wa mwaka jana.
Kwa mazuri.
Kwa Kwa hiyo inafikia hatua Watanzania wakishasema basi basi. Mimi nimeshukuru Mungu asije akamkuta kama ya Manula. Unajua Watanzania sisi akili zetu mgando. Yaliyomkuta Manula haya limekuwa somo kubwa kwa wachezaji mpira wengi. Kwa sababu Manula pale alipo sasa hivi kama kulikuwa na timu inamtaka miaka ya nyuma, pale alipo anajuta. Kwa wachezaji kama hawa kina Azizi, kina Mayele wanajitambua. Ushakaa miaka mitatu, umetupeleka finali, umetupeleka robo finali, umetupeleka makundi. Hizi zote ni surprise kwa Young African. Huna jipya tena la kutupa Stephane Aziz Ki. Umekuja na sisi, wewe umetupa mafanikio na sisi tumekupa mke, katafuta changamoto sehemu nyingine. Ndicho kilichofanyika ndani ya Yanga. Ni kitu ambacho mimi nimekifurahia sana kwa kweli.
Utamkumbuka kwa yepi?
Azizi sio mimi, Azizi wa Tanzania wengi wakiwa Simba, Yanga watamkumbuka kwa mengi. Azizi kaubadilisha mpira wa Tanzania kwamba kila mchezaji akija alikuwa anatamani kufanya kitu kama Aziz Ki. Hatimaye nao wamefanya. Kwa hiyo Azizi amekuwa role model wa Tanzania wote. Aziz Ki ni mchezaji ambaye hata juzi niliangalia anaangalia mechi pale, mechi ya Simba na Berkane, Simba anakula chuma ya pili, Aziz Ki anasikitika. Ni mtu ambaye anapenda mpira. Yaani yeye anapenda mpira, hapendi timu. Azizi hata ukimwangalia hamasa zake akiwa anatoka nje, akiwa uwanjani, ni mtu ambaye unamuona ni mpenda mpira, yani hakukaa kibinafsi, amekaa kimpira, yani ni mtu ambaye wa timu yake. Hasa wachezaji kama wale kuwapata ni ngumu sana kwenye ardhi ya Tanzania. Na ndio maana Yanga kama Yanga hawajataka kumzuia kama kawaida yetu. Unajua sisi Yanga mchezaji kuondoka nako shughuli eh. Hilo kwanza usilisahau.
Hilo huwa unalisisitiza, yani huwa kwa nini nyewe kumwacha mchezaji na kwa shughuli? Afu hii kama ilikuwa nyepesi hivi.
Hii haijawa nyepesi, hii imekuwa nzuri sana kwa sababu makubaliano. Azizi mimi naamini mwezi wa mwaka jana mwezi wa 6 alikubaliana na engineer kwamba tupe mwaka mmoja, sisi tuna ndoto ya kufanya kitu. Walikaa pamoja na Azizi. Azizi naye alihusishwa kwenye usajili ambazo zimefanywa ndani ya Yanga African kwa sababu tuliamini mwaka huu ni mwaka kwetu wa mafanikio.
Ndio.
Lakini klabu na Azizi tukaenda matarajio tofauti. Kwa hiyo umefika muda Azizi nenda katafute changamoto nyingine kwa sababu huku tulipo tulichokuahidi sicho ambacho kimeshindikana, kwa sababu kwenye mpira sometimes kuna kuwa na riski.
Kimeshindikana.
Riski Azizi Yanga Afrika imetamatika. Tumeishia makundi, tumerudi. Unategemea Azizi hata kuja kutupa tena kitu kipya katika Yanga Afrika.
Kwa sababu vingi tayari
Kwa sababu hata tukisema tubaki naye, hii hela ambayo tunatakiwa kuipata inapungua. Umeelewa vizuri, inapungua kwa sababu kama wale Wydad tuliwaambia tuacheni mwaka huu. Mwaka huu nyinyi si hampo kimataifa, hebu tuacheni basi mwaka huu. Na Wydad wakakubali, wakasema kaeni naye, sisi tutapambana kurudi kimataifa, mwakani tutamkuta.
tumalize naye.
Sasa Wydad bado wakaendelea tena kumtaka kwenye mashindano ya klabu bingwa wa dunia. Ni kitu ambacho watu wa Yanga sisi tunafarijika mchezaji kwenda kushinda mashindano makubwa kama yale. Unapomzuia mchezaji kama yule, atakaa kwa chuki, na anapokaa kwa chuki atakuja kuondoka bure. Kwa bora tuondoke tuchukue hela, isipokuwa watu kama Yanga tukae tuangalie. Ameondoka binadamu mzee. Unajua hii nanilio hii, unajua hii Tanzania ilivyo, wanakuja binadamu na watu. Azizi binadamu, unajua. Ni binadamu ambaye namaanisha binadamu amekamilika, ana upendo, ana utu, umeelewa vizuri.
Ukisema binadamu unamaanisha nini?
Azizi mimi sitegemei katika wachezaji wa Premier. Yaani kama ana kadi ya njano unaitafuta. Miaka mitatu alokaa. Azizi kama kuna mchezaji kagombana naye unatafuta.
Yaani hizo kadi zipo lakini za kutafuta.
Za kutafuta ujue kadi, umeelewa vizuri. Azizi ni mchezaji ambaye kwa exposure ambayo ameipata hapa Tanzania, kwa ustaa ambao alikuwa nao hapa Tanzania, alikuwa sio mchezaji wa kujishusha. Alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa kujiweka sehemu fulani kwenye level fulani. Kwa sababu Azizi ni mchezaji ambaye ukimfuata shabiki wa Simba, ukimfuata shabiki wa Yanga, hakuna ambaye kuzungumzia mabaya kwa Azizi Stefano. Utakuja atakwambia kwa nini kaoa mwanamke mrembo, ambao sio sababu. Sisi ambao watu wa mpira tunajua hiyo ni sifa ya mchezaji. Unajua wachezaji wa mpira hao warembo wamekaa kwa ajili ya wachezaji mpira. Kwa hiyo Azizi mwisho wa siku, mimi ndo nakwambia wewe nenda hata mbele.
Sio kwa ajili ya wachezaji mpira. Kwa hiyo huwezi ukapata.
Nenda hata mbele, waangalie akina Ronaldo anamiliki watu gani? Waangalie akina Messi anamiliki watu gani? Waangalie akina Balotelli anamiliki watu gani? Wanamiliki ni hawa ambao ni mamodo. Huwezi kwenda kuchukua mchezaji ukaenda kuchukua mchezaji Kisiju Mwanalumango, ni ngumu, lazima uchukue star kwa sababu wewe maisha yako yashakuwa ya star. Kwa hiyo Azizi mimi nasema yote kwa yote, namtakia safari njema, namtakia kila laheri, na huko alipo nipo. Kwa mfano kama sasa hivi tushajijua kuanzia jana sisi timu yetu ya Wydad klabu bingwa wa dunia.
Sawa. Hebu tuzungumze, nataka uzungumze na wana Simba ambao wanatamani finali iende kwa Mkapa kwa.
Mimi naasi, naendelea kuasi, waache kutapeliwa.
Akiwemo Madega.
Ndugu yangu Madega, usikate tiketi. Mimi naendelea kukusisitizia usiingie kwenye utapeli. Wewe mtoto wa Dar es Salaam, umezaliwa Dar es Salaam. Hao wanakuleteni ujanja watu wa Dar es Salaam ambao wengine akina Medialo wametukuta kwenye mpira. Yaani hizi siasa za mpira akina Medialo wametukuta afu wanataka kutuletea siasa. Usikate tiketi ndugu yangu Madega. Hakikisha kama unakata tiketi, hakikisha kwanza uwe na NIDA, uwe na cheti cha kitambulisho cha kupigia kura ili upate.
Ya nini?
Sasa Zanzibar unaenda bila NIDA. Zanzibar unaenda bila kitambulisho cha kupigia kura. Chagamba vipi wewe, mjini upo wapi wewe? Haujawahi kwenda Zanzibar?
Mimi sijawahi bwana.
Utabaki. Hakikisha kama unakata tiketi uwe na NIDA na kitambulisho cha kupigia kura. Kama hivyo vitu unavyo, kata tiketi hata sasa hivi.
Bwana JKT bwana jana ile.
JKT kavamia mtungi wa Kibwengo.
Ndio kilichomkuta kile.
Ndicho kilichomkuta, kavuna alichopanda. Hapo kwenye bado nakwambia huruma. Magoli ambayo nimekosa jana ilikuwa kuheshimu tu nusu finali, kwa sababu nusu finali nao ukishinda sita inakosa hadhi.
Itaonekana kama sio nusu tena.
Inakosa hadhi, inakosa hadhi. Kwa mfano kama hawa Simba juzi wangekula nne hizo wanazozitaka, unafikiri wale Berkane wangekuja na mashabiki huku?
Finali kwa mechi.
Wasingeweza. Ona kwanza nikupe za ndani. Wewe unajua Berkane anatafuta wapiga ngoma Zanzibar.
Wewe
Anapita nyumba hadi nyumba.
anatafuta piga ngoma.
Wakati nyinyi huku mnakaa mnasubiri uwanja kwa Mkapa, yeye mwenzako kule anatafuta wapiga ngoma. Kama una kikundi, wewe peleka kiingilio, unalipiwa na posho 20,000 mechi ikiisha.
Nilikuwa na Karim baba mwenye nyumba bwana, unajua kuwakera lakini.
Mimi si wakeli, mimi nawapa ukweli.
Unawakera bwana.
Yaani mimi kama kuwakera na wakela viongozi wa Simba ambao nawapasulia mabomu yao. Wewe kwa nini watu watapeli?
Sasa umetapeliwa nani?
Wewe mwenyewe unakosaje kujua uwanja wa kucheza? Ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa mpaka sasa hivi. Yaani hata kama Berkane analomba lakini hawajafikia hatua alomba kutoka kukwambia mechi wapi. Simba mambo mechi amani ila wao ndo hawataki. Kwa hiyo changamoto ile wanataka kuwatapeli wenzao tu. Unajua mashindano yana gharama haya. Usiona watu wanapiga piga kelele tu.
Yana gharama.
Mashindano yana gharama. Kuna marefa unajua bila 300 400 hakupi mechi. Kwa hiyo wenyewe walipotoka wanapajua. Kwa hiyo hizi hasara lazima tulipie wote. Kwa hiyo 20,000 mpaka sasa hivi tiketi 20,000 zishakatwa. Unatakiwa kujiuliza kitu kimoja. Ahmed Ally alituambia kwamba mpira ukiisha hata atatuambia mchezo wapi, kakwambia mpaka leo.
Sasa unasema watu wa leo.
Leo tena kabadilika tena. Ila mwanzo alisemaje?
Jana.
Jana. Kwa hiyo kutoka jana na leo tiketi zinaendelea kukatwa. Mpunga unaongezeka tu. Utasikia sasa hivi Ahmed Ally naye anamjengea nyumba mamake.
Bwana, nilikuwa na Karim baba mwenye nyumba, lakini ukimwangalia Madega anachokifanya ni kutabasamu tu. Shukrani sana kwa kutufuatilia.